Panda hapa hivi. So guys, ndio situation iko hapa. You have to try. Oga, you've said that you so ay
Wena.
Wa Levyne, acha tu hiyo nini kwa.
umemwaga damu mingi bro. Eh? Ngoja tujaribu kunini? Ngoja tujaribu kuturn this guy akuje to the other side bro.
Wewe unaona venye
Shikilia hapo tu. Let's try. Hello, hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, welcome again to today's episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Oga, niko na Ramsey, niko hapa hivi, then unaona kwa sahii Auntie yuko na Shedia yuko. So I'll tell you the reason. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka. Remember to like our video, give out your comments and also remember to share this video. So mkiangalia hapa hivi tumekuja kwa these people bado they're in the same position. Sahii they like wamefaint. Wamefaint. Mkiangalia hapa hata kutingika hawatingiki. Hawatingiki hata kutingika. Guys, mkiangalia hawatingiki. So these people imekuwa serious. Na guys, how I wish ningekuwa able kuwafungulia muweze kuona, but due to YouTube guideline policies ni kama wanaweza toa the video because watasema tutengeneze ile kitu. Mnaelewa ni kitu gani?
hata uliona ile ya jana ili
So yeah, hata the video ya jana like kuna venye, but because I love you I have to risk. Lazima ni risk niwaletee. So guys, mkiangalia hapa Sally na Richy bado wako in the position na for now they are not in a good condition. So nimetafuta Obinna akakuja hapa, na kama watch the previous episode nimekupostia, nimeweza kuongea na Auntie Sally. Auntie Sally ameenda nyumbani akasema kwamba amepatana na wazazi. Wazazi wamekuja hapa wakisema kwamba for now au waachiliwe. Mwanzo ikienda siku mingi inaweza fanya these people to die, because sasa ukiangalia sasa ni siku ya tatu but wamefaint kabisa. Wamefaint hata hawaongei, hawakuli. So it's a very very thing yenye iko like iko very risky. So kuna wengine wanasema like Levyne nini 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 nini, na waelewa. So you are here to confirm everything. Nimepigia Obinna kuja hapa na Obinna like kuna venye ameweza kusema, so nimepigia Shedi, Shedi hataki kutokea. Na this thing hapa hivi mkiona venye wameshikana hapa hivi hawawezi wakatoka. Camera person unaona vizuri? Inaonekana vizuri? Yeah, so these people wakiwa hapa hivi, Shedi alisema kwamba with this one person this spell haiwezi katoka. They need to be two na watu wakuja hapa so that hii kitu happen.
Yeah.
So Ramsey, ukoaje?
Niko fiti bro.
Talk something bro.
Mimi like kwanza Obinna.
Kwanza waambie auntie ameenda wapi? Waambie auntie ameenda wapi?
By the way tumekuwa na auntie hiyo masaa ingine, lakini ameniambia like hawezi kaa hapa, unaona? Ananiambia hawezi kaa hapa cause amejam, alafu anasema aibu.
Kasirika.
Aibu kwa plot pia like ameaibishwa, unaona? So amesema like ame find out pale pe anaweza lala, na amesema hata kama anarudi hapa, atarudi hapa kama wamembaia kitanda ingine na mattress. Cause anasema hizo by then ni maibu. Hata guys pia nyinyi mnaona ni maibu by the way, si eti ni nini, hizi ni aibu zingine zenye hazinini. Unaona kama sasa unasikia hapo nje watu wamejaa like hawa wasee. Yaani nashindwa tu like pia bro penye yako tumemreach, tumemwambia akuje hataki. Huyu tumembembeleza saa hizi ndiye amefika hapa hivi. Bro, sasa mbona msikubali tu hizi maneno tumalize tu basi.
Yeah.
Cause
Venye
Ah,
guys, acha niwaambie one thing.
imefika unaona
Ni ukweli kwamba Shadi wana need their things. But the condition iko, you are with these people you may lose them. When you unaona tu wako, these people you may lose them.
yeah, mi sikatai, ni ukweli, yeah, sikatai na hawezi kufa kiurahisi vile mnafikiria.
Yeah.
Hawezi kufa.
These people watu hata hawasongi bro.
Hawezi kufa kiurahisi. Hiyo ni punishment tu, alafu ni introduction vile
wewe sasa ona like saizi
Okay, acha nikwambie Ramsey ni brother ya nani?
nilisema leo.
Anaitwa Shadi.
Yeah.
But kuna venye like tumekuja hapo. Je, tumekuwa na auntie hapa kutoka asubuhi.
Leo.
These people the condition wako, hata venye watu wanatuambia ni kwamba if they continue being venye wako hawezi survive.
Na basi wenyewe walihitaji hivyo.
lakini
Maanake wangekuwa watu wa kufunua ukweli, hii mambo ingefika hapa. Alafu Sally na Richy kama wangeniongelesha mbaya na ongelesha pia Shadi mbaya, basi tungekuwa na amani.
okay, nini Obinna, wacha tu mimi nirudi kwa point yangu tu, yani yenye nime insist sana kutaka kujua nani amefanya hili tukio.
Unaelewa? Yeah.
Nataka tu kuwe tu mkweli leo useme nani amefanya hili tukio.
Shadi amekataa kuambia wewe.
Like,
Shadia amekataa kabisa bro, nimejaribu kumuongelesha. By the way, guys, nimejaribu yani venye bro namuongelesha anacheka. Namuongelesha kwanza jana namuuliza aniambie ati bro ni sapa umekosa nikubaie. Sasa nikasema like wacha tu yani nitulie tu. Obinna, Kuwa tu honest.
Yeah. Kiukweli mimi nitasema ukweli ule tulisema kimwanzo, manake hao watu hawezi achiliwa kama mimi niko hapa peke yangu. Elewa. Na hawezi achiliwa Sharia akiwa hapa peke yake na mimi nisikose.
Tunaruka swali langu. Nani amefanya hii kitu?
Swali mimi nitakujibu, lakini kujibu swali sitakujibu kidirect ule unaelewa. Elewa. Niliposema mwanzoni, ya mimi nilimtafuta wa Shadi. Manake nilitumanisha watu wamuite.
Unaamka.
Nilitumanisha watu watafute namba ya Shadi waniambie ukweli, hawawezi.
Unaamka. Mapema unaamka. Eh?
Manake hawawezi toka mahali walipo.
Richie.
Unaona?
Richie.
So swali lako mimi nitakujibu Ramsey. Kiukweli, the source of this thing you won't understand easily. Alafu ni kitu kidogo sana. Tukija kuachanisha ni kitu kidogo. Na nilisema ni introduction tu.
So, bro.
Maanake waliongea chafu wenyewe.
Sasa okay. Okay, saizi unaona hata wenyewe penye wako kwa hali poa.
Hata ingekuwa wewe.
Unaona hata saizi wa move. Wewe sasa yeza hata kama tunajua walikosa tukatai. Lakini una vitu walishakiri kuwa wataziregesha. Sasa wewe like unasema mpaka lazima upewe vitu zako ndio uachanishe, ama unaweza waachanisha ndio vitu zitoke?
Okay, the problem is mi sihitaji vitu mingi. Maanake lazima watoe vitu za Shadi. Elewa. Mi kitu nahitaji ni passport na visa zangu. Hivyo tu. Maanake apartment naweza zipata.
Okay, nani tumeongea?
Alafu ile vitu ambazo niliandika kwa jina yake naweza zipata kama washatoka kwa hiyo mtego. Waelewa? Maanake kitu kidogo, mbona muona ni kitu kubwa hii? Hii kitu kidogo.
Si tunaona kama ni jambo kubwa by the way, unaona hata kama mimi nacheka lakini ni jambo kubwa, unaona?
Lakini Ramsey,
Unajua tumeongea na anti yake, amesema amekuwa nyumbani, unaona? Na wazazi wamesema ni wanaomba tu kama inawezekana muachishe hao jamaa, then pesa zitapeanwa na vitu zote.
lakini kiukweli kama ingekuwa heshima yenu na Levyne, mimi singekuja hapa. Siwezi danganya. Maanake mara ya kwanza nilikuwa nishakataa. Waelewa?
Walikataa.
Siwezi kuja hapa. Kama ingekuwa heshima yenu na Levyne,
So, guys, let me tell you one thing. Okay, this thing Sally walikosa guys, and the fans for you, for your nia mnaongeanga, it's a very good thing. So these people wamekwamiana na vile watu wanatuambia kwamba this thing hata ni bahati wamefika leo. Watu wamefaint. So sisi, mimi kitu like nahofia ni kwamba we may lose the lives hapo, unaona? One of the lives we may lose ni Richie's life. Richie anasema kwamba yeye alikuwa anatumika. Sawa? Yeye anasema ni kama alikuwa anatumika bro.
kiukweli kama alikuwa anatumika, mbona basi hakusema ukweli ile wakati aliulizwa na Ramsey?
Hapo ni makosa. Hapo ndo makosa iko.
Unajua hapo ndio ako na makosa.
Unaona?
Hata mimi tunafanya naona sana mimi nafanya nao nani hiyo huruma, like huyu msee anasema like yeye alifanya kutumika.
So, mimi acha nikwambie.
Unaona? Sina huruma nao, lakini yani pia
So, yeah, so at least unaona Ramsey, yeah, kutoka juzi ya Ramsey kulikuwa mbele, lakini sasa hivi tumekalishwa chini, tukapigia hadi wazazi simu wakaongea, tumeshindwa. Like Shadi, we've tried kuongea na Shadi, Shadi amekuwa na msimamo. I want these things. So mimi nimeita Ramsey nikamweka chini nikamwambia he is your brother, anataka vitu zake. But watu wakiwa wamefaint, hakuna vile wanaweza toa those things.
You know my brother,
Unaona?
alafu kitu ingine Obinna, sikiza, wacha nikwambie kitu ingine.
let me tell you one thing.
Sija side yao, wana makosa na wanastahili hukumu. Lakini pia saizi jua, saizi hao watu wakipoteza uhai, vitu zenyu pia mtakosa.
Hawezi kufa. Kitu ya kwanza hawezi kufa leo. Ile kitu mimi okay,
Yesu hawezi nini, lakini sasa ikitokea wapoteze uhai, pia vitu zenyu mtakosa.
Mnapoteza.
ile kitu kimefanyika hapa, watu hawezi kufa.
Hawezi kufa.
Mimi najua. Hata wakae hivyo wiki moja, hawezi kufa. Ni ile tu punishment tu. Hawezi kata roho hao. Hao wangali hai hawa. Tena wangali na nguvu sana wakitolewa hapo. Hata hamtaamini. Lakini kitu kidogo tu wakitolewa hapo. Lakini kitu mimi nataka ni ile wakishaamua kupea Shadi vitu zake, alafu pia mimi vitu zangu zingine wanipatie, hata zingine sitahitaji mimi kwa haraka.
Yeah.
Maana watakuwa umepitia moto, ila watanipatia hizo vitu kwa haraka. Umeelewa?
Nikuulize swali.
Yeah.
Wewe ukiwa na mwanamke una last masaa mangapi?
Mimi siwezi kataa manake hii kitu ni kamera na siwezi sema.
Okay, ni sawa tu. Una last masaa mangapi?
Ile
Jibu tu, usiogope.
Ramsey, hilo swali ngumu hilo.
Jibu tu.
My brother, that's a very, very difficult question.
So iko hivi.
I can't answer you now because I'm the camera.
Okay, so kitu iko guys, we are not siding for these people here.
Yeah.
So what we are trying to say ni kwamba we need those things, but kupata those things, these people condition wako sahi hawawezi wakaproduce.
Yeah, the problem is now
Cause yeah, that's where the problem is.
Alafu venye Mama Salia ameongea,
they have collapsed,
Yeah.
unajua mama
umeelewa?
Bro, sema ongea venye Mama Sally. By the guys, mkisikia Ramsey akiongea hivi, mshindwe like nini imehappenia Ramsey. Msishindwe nini imehappenia Ramsey. First thing mlisikia kwamba Mama Sally ni chairperson wa kanisa, si ndio? Cha lady, si ndio?
yeah.
Sawa. Bro, Kindly you can brief venye mama Sally ameongea.
Unajua mimi nitakwambia tu kweli, venye huyu madhe ameongea, yaani nimejaribu kuvuta yani ile venye madhe, yani sikuwa namuona, lakini venye alikuwa anaongea naona kama huyu ni mama yangu mzazi, alafu umri umeenda, unaona? Madhe anaongea mpaka ananiambia eti nimepiga tu magoti.
Lakini wewe Ramsi, mbona unajiweka kwa shimo, unajiweka kwa kiatu chenye sio chako?
Unaona? Okay, si changu bro.
Mbona?
Ona si changu.
Cheki bro, acha nikwambie.
Mbona unajiweka kwa kiatu chenye sio chako?
Hatuko hapa, sikiza. Obina, let me tell you one thing.
Anaelewa.
Hatuko hapa kujudge, sawa? Hata umekuja nimekuita nikakwambia kwamba bro, come uangalie nye situation yao wako, hata kama mnawadai vitu zenu. Come and look at the situation wako, sawa? So guys, these hao watu wameshikana kwa siku ngapi?
Yeah.
Sasa hii siku tatu.
Hii ni siku ya tatu, si ndio?
That is.
Si ndio?
Yeah.
Siku ya tatu. Hawa wasee hawajakula chakula. Alisema kitu alifanya ile siku ya kwanza yenye walikuwa wameona, alikuja akawapata kitu aliwasaidia peke yake ni maziwa ya kunywa. Then after that nothing, wamekataa kukula kabisa.
Kitu ya kwanza Levyne na Ramsi mnafaa mnielewe. Nitarudia tena. Hawa watu hawezi kufa. Hawezi kupoteza uhai. Hawaangalie haya. Hii ni majaribu tu wanapitia ambayo kwa yale waliofanyia watu wengine. Waelewa? Maana waliongea mbaya. Shadi aliniambia amejaribu sana kwa wanasheria, basi pia anajipata salia na nao. Unaona? Pia ilikuwa shida. Hii sio hii kwa kitu tungepeleka kotini. Tufanye vile sio wenyewe tulitaka, basi wenyewe hii sio kesi ya kotini.
Hii si kesi ya kotini.
Unaona? Na hata wakipeleka kotini kishapona basi wapeleke kotini. Hakuna evidence. Evidence iko wapi? Hamna. Na vitu zingine mimi ninazo evidence ambazo nilimpatia na mimi kitu nataka tu ni passport yangu, alafu visa zangu tu.
So bro, So bro, So bro nikuulize.
Vitu zingine atanipatia kasha toka hapo kwa hiyo mtego, lakini za Shadi sidhani kasha Shadi atakubali basi awapatie nafasi akitoka hapo.
So nikuulize bro, ulisema ushaikuwa Tanzania, si ndio?
Ya, naelewa.
Lakini wewe are from Nigeria, si ndio? Acha nikuulize, huu uchawi eh?
Ya, naelewa.
Ni kutoka Tanzania ama ni kutoka Nigeria?
I won't mention anything.
Hmm?
Yeah, this is my background. This is my background, witchcraft. Sisemi ni mimi nimefanya na sio Shadi amefanya.
Guys, mbona mtaki?
Sasa mbona mnatuchanganya?
So wacha nikwambie Ramsey is a brother to Shedi, unaelewa?
Unaelewa? Yeah.
So unajua Shedi amekasirika sana and I know Shedi has a reason to kufanya hivyo.
Na kama Shadi hajamwambia brother yake wa damu, mimi nitamwambiaje mimi?
Amekataa. So unajua Shedi amekataa.
Unaona? Mimi nitamwambiaje?
Nilituma Ramsey. Ramsey ameongea. So ameniambia kwamba Shedi amekataa. Akasema bro, sikuambii, wanirudishie vitu zangu na hivyo. Shedi nimempigia simu sahii akuje.
Aya, mi niambia Shadi kama wako ready basi kutoa hizo vitu za Shadi na vingine zangu kesho, atachiliwa.
So bro, so mi swali naelewa.
Kitu rahisi.
Hata mimi by the way ningetaka these guys warudishe vitu za wenyewe. But the problem inabakia ni kwamba like how can they do that?
Kama wameshikana.
Yeah. Wamefaint. Hawajielewi.
They'll confess first thing.
Alafu swali lingine inakuja ni wewe unasema huwezi kufa.
Unajua wacha nikwambie. A confession is a very good thing. I'll tell you guys. Confession is a very good thing.
But washakubali.
Naelewa. They will say everything that they are doing. They will say everything that I've been doing. They will say everything that I've been hiding. And that's where we got those some things.
Basi kumbuka Richy alifunguka. Richy alisema.
Saa mi kitu nangoja hivi ni Sally aniambie passport na visa zangu ziko wapi. Hivyo tu akishasema
Yeye anasema eti kwa kuwa anasema hukuwa na kitu chochote, hana chochote chake.
hakusema ile siku, mbona hakunijibu jana?
Alikataa akasema kwamba yeye hana kitu chochote chake.
Hakunijibu jana nikimuuliza.
Jana alikataa kujibu.
Alinyamaza. Mbona hakuongea vile alikuwa anaongea nisipokuwa hapo?
So bro nikuulize, wewe umeongea na Shedi?
Shadi mimi nimeongea naye asubuhi.
Okay, just tell me what umeongea.
Okay, Shadi mimi nimemwambia kile ambacho Shadi ameniambia ni kwamba kama watakubali kumrudisha vitu zake kesho, basi mi kama Sally pia atakubali kunipea vitu zangu, visa na passport. Alafu hizo zingine atanirejeshea. Akikosa tena kunirejeshea mimi nitafanya kile ambacho nitafanya. Unaona? So hii ni punishment ya kwanza. Ya pili inakuja kama pia watakaidi maamuzi ambayo ama hii ni kidogo hii.
So hii ni punishment umeweka kidogo, so kuna ingine inakuja.
Yeah.
So unasema saizi hii ni punishment juu baada hajakupatia vitu zake, lakini akikupea na zingine akose kukupea bado kuna ingine.
Hajanipatia. Kuna ingine basi itashinda hapo.
Na pia hata akigairi kukupatia vitu zako bado kuna punishment zaidi ya hapo.
Yeah.
Ramsey, uko na bahati ulitoka kwa mtego mapema.
Wallahi mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu.
Hmm? Bro,
Mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu.
So,
usiwahi rudi huko.
Siwezi rudi.
okay, I ask, okay,
Hmm?
Wallahi mimi
I'll answer the question that Levyne asked me. Is either for Tanzania or Nigeria? No. I go say everything.
Okay.
I won't lie.
Yeah,
I'll speak out.
okay.
Yeah, I'm the one who look for Shadi. Shadi like my brother now. I can't lie for that.
He's like my brother. I look for him because he was innocent. I was innocent too. But I never imagined. I really appreciate Ramsey for giving out the transparent of everything. Yeah, naelewa. Alafu hii vitu tuliungana na Shadi. Shadi alienda kwingine, basi mimi kaenda kwingine, lakini yangu ilikuwa kwa powerful. Ndisema manake nitoka Nigeria. Unaelewa? Nigeria is a country that you can't play with this. Sally never understands what the Nigeria means. Nigeria is a name that comes from different things. Unaelewa? Okay, they name it a country like Nigeria. You don't know the meaning of the word, that word.
What's the meaning of it?
So I won't mention the meaning on the camera. Yeah. But kile kitu nitaambia Sally, never, never try it at all to play with someone that you don't know. You just say that, oh God, I'm sorry, what? No, I don't tolerate sorry.